Hii ni Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mazee wewe ni mgeni, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Mambo vipi bro?
Mambo poa. Weekend imeisha vibaya, lakini pande nyingine imeisha vizuri. Ubaya ni kwamba jana nilipotelea kwa msitu. Jana nilienda kwa msitu nikapotelea huko. Lakini kupigwa na Nottingham, unajua Nottingham wanataka top 4. Nottingham kuna maono fulani wako nayo pale. Ukiangalia last season wanamaliza namba 17. Sasa wako top 3, wako top 4. So kunipiga kuna kitu waliona. Na mimi kama Man City naweza sema pia nilimpiga. So tumegawana. Alichukua mimi nilichukua tatu kwangu, yeye akachukua tatu kwake jana. So si matokeo ni mbaya, sisema ni mzuri kupigwa na Nottingham, si matokeo mzuri vile. Then mafans wetu wote nataka niwaambie timu iko sawa. Pep anatengeneza timu na next season tutarudi sawa. Season moja tukipigwa mtu aseme ati tuko Man City imeisha. Mwenye anasema City imeisha ni mwenye ajui chenye anasema. Kuna season tulibeba mbili, Liverpool ikakuja ikabeba. Liverpool ikatulia tukabeba nne, sasa Liverpool wameingilia. So Liverpool kubeba, mimi naiunga mkono, acha wabebe. Lakini hainifurahishi juu pia mimi niko kwa ligi nafaa niibebe. So mafans wa Man City tutulie, Pep anaunda team. Signing tulifanya Januari mzuri, hiyo ndio kitu mzee alinifurahisha nayo. Defense iko sawa, kufungwa iko, but defense iko sawa. Ma player wa ndani pia wako sawa, washaingiana, ni vile tu sasa season imekataa. Then mimi siwezi sema KDB ni mzee, ndo sababu game imemkata. Juu nikisema KDB ni mzee, nitasema Foden ni mzee pia. Season ndio mbaya. So tutulie, tumalize season iishe, tufocus na FA though naona FA pia ni ngumu. Juu game tunacheza na mwenye tumepatiwa ni shida kidogo, lakini tutavumilia. Ukiangalia Bournemouth imepiga karibu timu kubwa zote. So ni timu inajua kucheza na timu kubwa pia. Kwa hivyo tukienda pale, tunaenda away kwanza FA ni mbaya sana. So tujaribu tufocus na FA, tubebe FA angalau tusitoke mkono bure kama hao wangwana wa ile kaunti ingine. So Man City tutulie, support yetu kwa kama mafans, tutasaidia timu, timu itabeba kitu.
Now after jana, leo kumekuwa na mechi mbili kubwa. Hata mechi mbili, Tottenham 2-2 na Bournemouth, Chelsea imemshinda Leicester na Manchester 1-1 na Arsenal. Your take.
Mimi weekend yote nilikuwa naangalia game mbili. Man City na Nottingham, timu yangu, alafu game ya leo yenye imeisha saa hii Man U na Arsenal. Na mimi ningependa kwanza kuuliza fan wa Arsenal anijibu kwa comment. Kuna tofauti ya kuvumilia na kuharibu muda. Ajaribu kuelewa hapo. Sawa. Kuna tofauti ya kuvumilia na kuharibu muda. Fan wa Arsenal hajui hiyo. Haya anapiga tu nduru. Juu sasa ukiniambia unavumilia na hiyo muda umetumia, afafanue hapo mzuri kwa comment aniambie. Nikimalizia naweza sema Man U wakipatana na timu kubwa wanajua kucheza. Isipokuwa nilitarajia wapate red ndo wacheze poa, lakini wamejaribu. Wame make sure mtego imefanya kazi. Unajua draw kwa Man U hao wako sawa. Huyu mwingine ndo alikuwa anaumia hata mahali wako. So Man U wamecheza poa. Hiyo point moja imewasaidia pande yao juu kwa liga hawayuko. Then Arsenal bado. Unless 20 hadi 2080 ndo wanaweza jaribu wabebe league, lakini hawayuko sure. Hawayuko sure. So Arsenal wajipange tu. Next season hiyo wimbo waanze kuimba. Walianza kuimba last, waendelee kuimba, tushaizoea. Man U but nimeona pia Amorim kuna kitu anafanya Man U itasaidia. Hao vijana wadogo watulie, game itaingiana, watasaidia timu. Hiyo ni future ya Man U. Hongera kwa Manchester United, wameweka mtego, wame make sure mtu aende bila kitu.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.